Inawezekana na wewe ni moja kati ya watu ambao wana TV ya HISENSE nyumbani, lakini kuna vitu ambavyo unashindwa kuelewa kuhusiana na TV yako. Lakini pia inawezekana labda hauna TV ya HISENSE, basi naomba unisikilize kwa sababu hiki ambacho naenda kukiongea kitakupa hamu ya kuweza kujua utamu kuhusiana na HISENSE. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha umekaa na sisi muda wote ili upate utamu kama huu ambao unautoa sasa hivi. Bana, watu wengi ambao wana TV za HISENSE baadhi wanashindwa kuelewa baadhi ya vitu kuhusiana na TV zao. Unajua ya kwamba pale ambapo ukiwa na TV ya HISENSE latest kabisa ambayo imetoka 2023, kuna model ambayo remote yake inakuja na voice control, kwa maana ya kwamba unatumia remote kwa ajili ya kuicontrol TV yako, lakini kwa njia ya sauti. Unaicommand kwa kutumia voice command kwamba fungua Netflix, fungua YouTube na ikafanya vile ambavyo wewe unataka. Lakini kuna baadhi ya TV unakuta ni inchi 50, 55, 65 na ni TV ya mwaka 2023, kuna model ambayo haina hiyo option katika remote yake. Sasa unafanyaje? Basi naomba nikupe habari nzuri sana. Unaelewa kwamba ukiwa unatumia simu iwe ni Android ama iOS, ukiingia katika Play Store ama App Store, unaweza ukadownload application ya VIDAA, VIDAA, V I D A A. Hiyo application ukifungua unaiconnect kati ya simu na TV yako kwa njia hiyo ya application. Sasa ile application inakupa nafasi ya kufanya vitu vingi ambavyo ni vizuri, na hapa nahitaji kukuambia sasa kuhusiana na hivyo vitu. Cha kwanza, kama TV yako haina hiyo option ya voice control, ukiwa na hiyo application, basi unaweza ukaicommand kwa sauti kwa kupitia simu yako. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri, ila sasa kikubwa zaidi ambacho mimi binafsi kimenivutia na nikaona huu ni utamu zaidi. Chukulia mfano umeingia YouTube, unajaribu kusearch labda ni Snash Swahili Tech. Kwa kutype kwa kutumia remote inakuhitaji kupress mara nyingi. Unaenda katika Snash S N A S H Swahili Tech, inakuchukua muda mrefu sana. Lakini ukitumia simu, keyboard yake inakuja kama keyboard ya simu, unatuma SMS kawaida. Kwa hiyo una type tu Snash Swahili Tech, pop, pop, tap, umesearch tayari umemaliza. Hiki ni kitu kizuri ambacho nataka nikwambie. Lakini apart ya kufanya hivyo vitu, ile application inakupa nafasi ya kuaccess TV yako yote, yani remote inahamia katika simu. Chochote ambacho unakifanya katika remote pale unakifanya kwenye simu kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo inawezekana labda uko chumbani, watoto wako sitting room, wameongeza sauti, kuanza kupaza sauti fulani, punguza sauti. Uko na simu yako unafungua tu application, unapunguza, wao wanaendelea kuenjoy TV yao. Hiki ni kitu kizuri sana. Lakini pia inawezekana ikawa watoto umewapa time ya kuangalia TV. Chukulia mfano labda umewekea nusu saa, wewe umeingia zako chumbani. Ukichukua remote ukiondoka nayo, haitakupa nafasi ya kuzima ukiwa chumbani, kwa sababu remote inahitaji kusense moja kwa moja, inakuhitaji kutoka. Lakini ukiwa unatumia simu yako, unaweza ukachukua remote ukaificha sehemu nyingine au ukaingia zako chumbani. Unaangalia tu simu yako, unajua hapa muda umeshafika, ukazima kwa kupitia simu yako ukiwa uko chumbani. Ila kikubwa ambacho nahitaji kukuambia ni kuhusiana na VIDAA. Unajua HISENSE unatumia operating system yao ambayo ni VIDAA. Ukiwa na simu ya Android ama iOS unatumia iCloud ama Google Drive. Ukiwa una simu yako na simu umechange, inakupa nafasi ya kutransfer data kwenda katika ile simu nyingine. Kwa hiyo settings zako zinahamia katika simu mpya. Sasa kitu ambacho kipo, ukiwa na TV ya HISENSE ukatengeneza akaunti ya VIDAA, inakupa nafasi ya kuseti TV yako jinsi ambavyo wewe unataka. Ikitokea umepata TV nyingine mpya, ukilogin katika VIDAA account, inakupa nafasi ya kurudisha settings zako katika TV ile ya mwanzo, kwa sababu ile VIDAA inafanya backup moja kwa moja. Hiki ni kitu kizuri sana. Hope mpaka hapo utakuwa umeelewa. Una TV ya HISENSE, naamini utakuwa umejifunza kutokea kwetu. Unatamani kununua HISENSE, cheki na sisi, contact hiyo hapo chini. HISENSE yoyote ile ambayo unahitaji. Uzuri ni kwamba tunakufanyia free delivery popote pale ulipo. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Behind the camera anaitwa Taki Gamba. Upande wa masuala ya sauti nini, masuala ya sound anaitwa the big popper.